Hata kama utanipatia nusu ya ufalme wako na kunipatia chochote ambacho naomba, sitakuja nikae pamoja kwa meza yako tukule tukunywe na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Bwana aliniambia kwamba nisile, nisinywe na nisipitie kwa njia ambayo nilikujia. Bwana sifiwe. Turuke tuende mstari wa 16. Ha? Huyu mtu jaribio la kwanza amepita, la kumkataza mfalme kwa macho, kumwambia kwamba hata kama utanifanyia nini siwezi fanya kinyume vile Bwana alinituma. Kwa nini? Bwana aliniagiza kwamba nisile, nisinywe na nisipitie kwa njia ambayo nimepitia nikikuja. Haleluya. Na kwa sababu ya hiyo Biblia inasema ya kwamba huyu mtu wa Mungu akaondoka, mfalme akaachana yeye akaondoka. Na watu katikati ya kikundi, katikati ya kusanyiko, kuna kuanga na watoto wa manabii wazee. Watoto wa manabii mzee wakaenda wakamwambia nabii mzee, wakamwambia katika hiyo mambo yametendeka hivi. Mtu wa Mungu ametoka Judea, akamwambia mfalme hivi na akamwambia hivi, akafanya miujiza hivi. Bwana sifiwe. Wakaelezea nabii mzee. Nilikwambia kwamba wakati unatoa siri zako, unatolea mtu siri zako zote, unamwaga moyo wako, namwambia kwamba dada, mimi napitia hivi, ninafanya hivi hivi, unamwaga moyo wako wote, unafikiri atakusaidia, atakupanguza machozi mkiwa na yeye. Akitoka, ha? Akitoka anaenda kuambia nabii mzee. Then nabii mzee anakuja, kwa sababu wakati unajua ukitaka siri yoyote itembee, mwambie na usiambie mtu. Ha? Wakati unasema na hii ikuwe mimi na wewe, my friend, hiyo ndiyo itakuwa matangazo. Bwana sifiwe. Watoto wa nabii mzee wakaenda wakamwambia baba yao, wakamwambia kule Betheli tumekuwa na mfalme na mfalme amekuwa hivi na hivi. Akanyosha mkono kwa mtu wa Mungu, na mtu wa Mungu mkono wa mfalme ukabaki umenyagaa. Bwana sifiwe. Wakati mkono ulibaki hivi, mtu wa Mungu akamwombea na mkono wa mfalme ukarudi ikakuwa sawa. Wakati mfalme alimuomba aende ampatie, aende akule na yeye ampatie zawadi, mtu wa Mungu akamwambia kwamba hata kama utanipatia nusu ya ufalme, mimi siwezi enda pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa Mungu alisema Bwana alimwambia ya kwamba asienda akakula wala akakunywa. Madhara ya mtu wewe kuambia siri zako vile Bwana alikwambia. Si wote utaambia siri zako ndugu yangu, si wote utaambia siri zako dada yangu. Ha? Angalia mtu ambaye unashare siri zako na yeye. Angalia unaambia nini kile ambacho Bwana alikuita ufanye. Bwana sifiwe. Delila kumpata Samsoni. Samsoni alimwambia siri inatoka wapi? Ha? Alimwambia siri inatoka wapi? Akijifanya kwamba anampenda Samsoni, lakini si kupenda. Anatafuta kujua siri ni nini. Siri ya ndoa yako ni nini? Anataka kujua siri ya wewe business yako kunawiri ni nini. Ndio achukue hiyo fursa akukonge nayo. Haleluya. So mtu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba akiwa amefanya huduma, unajua wakati unafanya huduma umechoka, unataka kupumzika mahali. Bwana sifiwe. Ukiwa umetoka mahali umefanya kazi ya Mungu, ama una sometime mwili unachoka, unataka kukaa mahali ufanye nini? Upumzike. Mtu wa Mungu akaenda akapata mti mmoja inaitwa mwaloni, akakaa mahali hapo.
Bwana asifiwe. Akiwa amekaa na tafakari juu ya Bwana, Bwana anaendelea kunena na yeye, anamwambia hey, sasa nataka kukutuma mahali pengine. Bwana anaachilia maono ndani mwake. Mtu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba nabii mzee akatokea. Ha? Nabii mzee akatokea. Na wakati nabii mzee anatokea, anatoka na mambo mazuri, anamwambia kwamba hata pia mimi ni nabii kama wewe. Haya, tusome mstari wa 13. Hivyo akamwambia mwanawe. Haya, nimewaambia hapo juu. Tusome mstari wa 14. Na nabii mzee akamfuatilia yule mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni na kumuuliza, je, wewe ndiwe mtu wa Mungu kutoka Yuda? Naye mtu wa Mungu akamjibu, ndiye, mimi ndimi. Basi nabii mzee akamwambia, karibu nyumbani pamoja nami ule. Yule mtu wa Mungu akasema, siwezi kurudi na kwenda na wewe, kwa maana wala siwezi kula mkate au kunywa maji pamoja na wewe mahali hapa. Nimeambiwa kwa neno la Bwana. Angalia tu, nimeambiwa kwa, anaanza kueleza. Huyu mtu hakumuuliza kwa nini, yeye anaanza kujieleza. Ha? Nimeambiwa kwa neno la Bwana. Haya, aha. Kamwe nimeambiwa kwa neno la Bwana, kamwe usile mkate au kunywa maji huko au kurudi njia uliyokujia. Weka full stop. Huyu mtu anamwambia siri tena, anaambia huyu mtu muongo siri zake. Na huyu nabii mzee anamwambia nini? Yule nabii mzee akamjibu, mimi pia ni nabii kama wewe. Wakati unaenda unaambia mtu ya kwamba nimeokoka, atakwambia nini? Oh, umeokoka. Pia mimi nimeokoka. Inamgharimu nini kusema pia mimi ameokoka? Kuna wengine hata lazima tu akuje, yaani hata kama ni kukaa 1 month wa proof ya kwamba ameokoka, atakuja. Hata kama ni 1 year, atajifalisha ngozi ya kondoo na anakuja. Bwana sifiwe. Lakini ndani mwake ni mbwa mwitu. Huyu nabii mzee anamwambia kwamba pia mimi ni nabii kama wewe, nimejazwa na roho kama wewe, Bwana ananiambia kama wewe, ninapata unabii kama wewe. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu wa Mungu akashusha, akasema, oh, kumbe wewe ni pia ni nabii kama mimi. Akamjibu. Haya, angalia nabii mzee akimwambia, mimi pia ni nabii kama wewe, naye Bwana, naye malaika wa Mungu. Angalia anatumia malaika, hata kutumia Mungu. Anasema nini? Malaika wa Mungu kasema nami kwa neno la Bwana, mrudie nje, mrudishe aje katika nyumba yako. Mahali gani ambapo umesikia Mungu akimwambia huyu nabii mzee, enda rudisha mtu wa Mungu? Umesikia wapi? Ha? Umesikia wapi akisema enda rudisha sister fulani? Ha? Enda ambia sister fulani hivi. Umesikia wapi? Anatumia kwamba malaika pia amemwambia ya kwamba nenda ukamrudisha huyo mtu aje na wewe, akule, akunywe, avae, yeah? Na huyo mtu akamwamini. Na mara ngapi tumeamini manabii wazee, manabii wa uongo? Ha? Anakuja na maneno mazuri, anakuambia vile Bwana amesema, mpaka unafungua moyo wake unampatia. Lakini sio nabii wa Mungu, ni nabii wa uongo, nabii mzee. Wakati unasikia nabii mzee unaacha njia ya Bwana, kuna madhara makubwa. Bwana sifiwe. Kwa maana Bwana alikutuma wewe. Angeliongea unajua, Bwana huwa anakuwa na Mpangilio. Kama amekutuma, the same same God atakuja kukwambia sasa nimegeuza mawazo yangu. Bwana asifiwe. Mungu hata nituma mimi aende aambie mtu mwingine, sasa enda ambia huyu. Bwana atakuja kukwambia wewe mwenyewe, kwa sababu ni the same same God. Kama alitumia Pastor Dickson kukuja kukwambia hii, anatumia Pastor Dickson kukuja kufanya nini? Kukwambia hivyo tena. Alipomwambia Isaya ya kwamba enda ambia Hezekia ya kwamba unaenda kukufa, hakwenda akaambia Jonathan, sasa enda ambia Isaya, enda ambia Hezekia. Aliambia nani? Isaya mwenyewe, rudi umwambie ya kwamba nimegeuza nia yangu, naenda kumwongezea miaka. Mara ngapi umeamini nabii mzee? Umeamini mtu wa yani mtu kwa sababu anajua kwamba kutumia neno la Bwana kuna pesa. Anakuja na hilo neno, anakuweka katika box, unaingia box, unampatia vitu vyako vyote. Mara ngapi? Mara ngapi unaharibu ndoa yako kwa sababu ya nabii mzee? Unaharibu business yako kwa sababu ya nabii mzee. Unaharibu kazi yako kwa sababu ya nabii mzee. Mara ngapi? Kuna madhara makubwa wakati unageuza kulitii sauti ya Bwana. Kama Bwana hajanena, ni mtu anakuja kukuambia uongo, na wewe pasipo kujua ya kwamba hii ni siku za mwisho, manabii watajitokeza. By the way, hizi ni siku za mwisho. Biblia inasema hapo ya kwamba nazo hizo siku ambazo tunaishi sasa, wanawake saba watamshika mwanamume mmoja, watamwambia kwamba tutakula chakula chetu, tutafanya vitu vyetu, lakini tutumie jina lako. Na hizi ndio siku tunaishi. Watu wanajitokeza, manabii wa uongo wanajitokeza, wanatumia jina la Yesu ku Ha? Unajua Biblia inasema huyo mwanamume ni nani? Ni Yesu. Wanawake saba ni nani? Makanisa ambao wanatumia neno la Bwana kujifurahisha wenyewe, lakini Yesu hayuko pale. Lazima ukuwe na macho ya kutazama. Huyu mtu wa Mungu akasahau vile Bwana alimtuma, akaambatana na mtu na manabii mzee, wakaenda, kwa sababu amesikia kwamba huyu pia ni nabii kama mimi. Ha? Huyu pia anaona kama mimi, huyu pia anafanya miujiza kama mimi. Akaachana pasipo kuuliza Bwana, na yenyewe Bwana umenena ama ni uongo? Hakuuliza Mungu. Wakati alisikia kwamba malaika wamekuja wamemwambia, aligeuza njia zake. Na hapo mwanzo tuliona Mungu akimwambia usile, usinywe na usipitie kwa njia ambayo ulikujia. Bwana alikutuma Mathare kufanya nini? Bwana amekutuma kufanya nini? Ha? Unajua nyumbani, pastor wangu nyumbani alikuwa ananiambia kwamba Mungu hakuwahi ita mtu wa kuketi tu. Hajawahi ona mtu wa kuketi kwa Biblia. Aliita watu wa kufanya kazi. Aliita watenda kazi. Na wewe wokovu ambao uliita tangia uokoke, uliamua kuketi kwa kiti, yani chair warm, una warm kiti. Ni uliitwa na mwito gani? Huyu mtu wa Mungu akaacha, akafuatana, akasahau kwamba na Bwana hajanena na yeye. Na huyu malaika mwenye anasema ni malaika wa mbinguni ama malaika, hata malaika wanatumia Si kila akikuja na neno la malaika sasa inamaanisha kwamba malaika wa Mungu, hata malaika wa kishetani. Because anamwambia uongo, ni uongo mtupu. Anamwambia hata malaika alikuja kwangu akaniambia kwamba hey, nikurudishe tukule tukunywe. Bwana asifiwe. Ha? Nikurudishe. Sasa malaika angemwambia wakati mfalme alisema, kwa sababu kwa mfalme anaenda kukula vinono. Kwanza mfalme amesema kwamba anaenda kumpatia na zawadi. Ha? Akaacha vitu vya mfalme, akaenda kwa nabii mzee. We nabii mzee, mahali ambapo unanisikia, siku zako ziko motoni. Watu wametanganywa kwa muda mrefu, watu wa Mungu wameangushwa. Unapata msichana wa mtu amesimama na muombezi, nabii mzee anakuja anamdanganya, anamwangusha, msichana anabaki hana Bwana, hana Mungu. Ha? Unajua ingekuwa hiyo huko kwetu wanakufukuza madhabahuni. Nairobi ndio sionangi. Nyumbani atumefi nini? So unapata kwamba mtu msichana alikuwa anaimba vizuri kanisani, anajipata amebeba, hana Bwana na hana Mungu. Kwa sababu ya nabii mzee alikuja akamwambia kwamba pia mimi nimeokoka kama wewe, nimejazwa kama wewe. Eh? Msichana anachukua alikuwa amevalishwa silaha zote kimwili, anaziweka chini, anasema oh, ni kama wewe. Oh, na huyu hana silaha, yeye amekuja tu vile yako, hajavaa silaha zozote. Bwana asifiwe. So anahakikisha, unajua nabii mzee akikuja anahakikisha kwamba umeweka silaha zako chini. Ukiweka silaha zako chini, mwanze kupambana mundu kwa mundu. Bwana asifiwe. Unaweka silaha za kiroho chini. Hiyo neno yenye ulikuwa unasoma unaiweka chini, everything. Na mnaanza kupambana. Akamwambia hata pia mimi ni mtu wa Mungu. Wacha turuke, twende twende twende. Sasa shida ni moja, wakati unakosa naye Bwana, kwa sababu umefunga njia za Bwana kuongea na wewe, mawasiliano. Unajua wakati umeenda against the word of God, unakatisha mawasiliano. Bwana hawezi wasiliana na wewe. Biblia inasema kwamba wakati Adamu alikosa, mawasiliano yake na Mungu ikakatika. Hiyo ushirika wake na Mungu ukakatika. Wakati wowote unakosa, mawasiliano yako na Mungu inakatika. Wakati ulikuwa unaota Bwana anakutuma, unaanza kuota nyoka zinakufukuza. Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana likamjia nabii mzee. Sasa Bwana haongei na huyu mtu wa Mungu tena, akaongea na nabii mzee, akamwambia sasa ambia mtu wangu, kwa sababu ya kukosa venye amekosa, ya kutolitii jina langu. Wacha tusome, mseme kwamba niko naongea mambo yangu. Mstari wa 13, 23. Biblia inasema wakati huo huo mtu wa Mungu alipomaliza kula na kunywa, angalia, alipomaliza kula na kunywa, nabii aliyekuwa amemrudisha akamtandikia punda wake. Hapana, tuanze mstari wa 20. Wakati walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia yule nabii mzee. Neno la Bwana kujia nani? Nabii mzee aliyemrudisha huyo mtu wa Mungu. Akampasulia sauti yake yule mtu wa Mungu aliyekuwa ametoka Yuda. Hivyo ndivyo asemavyo Bwana, umeasi neno la Bwana na haukushika amri niliyokupa uliopewa na Bwana Mungu wako. Amefanya nini? Ameasi neno la Bwana.
Kwa kusikia sauti ya nabii mzee, kwa kutosikia sauti ya Mungu. Wakati wanakuambia kwamba ukuje mapema kanisani, unasikia sauti ya shetani anakuambia na wewe uko busy, fanya fanya hii kwanza. Unaasi neno la Bwana. Wanakuambia ya kwamba fanya hivi, unaasi, unafanya vitu vyako, unajistify, unasema ya kwamba na mimi niko hivi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kuasi, what happened kwa huyu mtu? Neno linamjia namwambia kwamba bali haukurudi na ukakula mkate na kunywa maji mahali ambapo nilikwambia usile wala usinywe. Bwana alimwambia nini? Betheli, ninakutuma uende Betheli, na unapofika Betheli usikule na usikunywe. Yani in other words, half time ufunge na kuomba. Bwana asifiwe. Na yeye mtu wa Mungu anafika Betheli, anaanza kueleza maneno yote, siri zake zote, vile Bwana alimwambia. Na nilipoanza kukwambia kwamba wakati unamwaga moyo wako, unapeana siri zako zote, everything unapeana, hapo ndio unapatia shetani nafasi. Anajua kwamba nikishika kwa sababu Sister Metrini ameniambia hivi, nitamwendea hivi. Bwana asifiwe. Shetani anakujanga ile njia yenye anajua, si yenye ajui. Anakukonga kwa vitu vyenye anajua, anakukonga kulingana na udhaifu wako. Ha? Kwa sababu huyu mtu ameasi, Bwana anamwambia nini? Aha. Kwa hiyo maiti yako haitazikwa katika kaburi la baba zako, kwa sababu Bwana amemkataa. Anamwambia kwamba hata hivyo maiti yako haitazikwa katika shamba la baba yako, maana kuna nguvu za, yani kuna heshima. That's why unaonanga Mluya hata kama mtu amekufia wapi, wanambeba wanampeleka wapi? Kwao. Ha? Maana ni heshima kubwa. Ila maana ya kwamba huyu mtu anapewa heshima ya kipekee, anapewa heshima. Wakati unaenda unazikwa kwa ajili ya baba yako, ni heshima kubwa hata machoni pa Mungu. Biblia inamwambia kwamba mwili yako haitakanyaka katika shamba la baba yako, mwili wako hautazikwa. Na inamaanisha nini wakati huu? Wakati unaasi kwa baba yako hauwezi kufika, kwa maana baba tunayemtumikia ana dharau sana kuasi. Ha? Akamwambia, Biblia inasema ya kwamba wakati Samueli alimwambia mfalme Sauli, akamwambia Sauli, akamwambia hii vyote nimeletea Mungu. Akamwambia wacha mambo ya Mungu, mambo ya Mungu wachana nayo hapa, kwa sababu umeasi. Na kutii ni bora kuliko dhabihu. Dhabihu ambayo unaitoa kama haujatii neno la Bwana, ukitoa dhabihu kama hujatii kila ambacho alikuambia, ni bora kutii kuliko mambo mazuri ambayo unayasema. Bwana sifiwe. Kwa sababu usipotii inamaanisha umefanya nini? Umeasi. Na kuasi ni mbaya sana machoni pa Bwana. Huyu mtu wa Mungu, kwa sababu neno la Bwana limekuja kwake likimwambia kwamba sasa kwa sababu umeasi, mwili wako hautafika katika shamba la baba zako. Hiyo ni punishment. Yaani hiyo utakufa kama mbwa mfu. Yaani utatupwa hivyo. Yaani kimadharau. Utakufa kimadharau. Kwa nini? Kwa sababu ya kuasi. Kuasi iko na machungu makubwa. Wakati watu wa Mungu tunaasi, tunaasi neno la Bwana. Ha? Tuseme ni vyema mbele. Kuna madhara makubwa wakati wanakuambia kwamba twende hivi, maana neno la Bwana nasema hivi, wewe unaasi, unaenda vitu vyako.
Kuna madhara makubwa kutosikia neno la Bwana. Ha? Kutosikia neno la Bwana. Hata katika ndoa hakuna mwanaume anatakanga mtu mwenye anaasi. Ha? Si ndio? Tuliambiwa kwamba hakuna mwenye anataka mwenye anaasi. I wish watu wenye wangekuja, mngekuja Jumapili mngefunzwa, lakini nashukuru wenye tulikuja tulifunzwa, wenye hamukukuja mnajua kwamba mambo yenu kwa ndoa zenu mko sawa. Because that's why hamukutaka kunini? Mko sawa, mnakuja kufunzwa nini? Ha? Wakikwambia enda shuleni na kama umesoma unaenda kufanya nini shuleni? Hakuna, uko sawa. Bwana asifiwe. Tulifunzwa mambo mengi. Ha? Kuna mambo mengine yakachipuka wakati wa uliza. Sasa hii Mungu arudishe kila mtu akuwe msichana msichana. Mama Sora utachukua Moses tena. Ha?
Walisema watachukua mkondo mwingine.
Hata watu wanasema watachukua, eh? Mtu anajitetea tena. Ha?
Anasema hapa hapana.
Mtu anasema, ah, Sara utarudi hapo. Hawezi rudi. Watu hawatarudi mahali penye hapo.
Alikuwa.
Okay, Bwana asifiwe. Ilikuwa ni swali waliuliza.